CCM oye! CCM safi! Lindi oye! Vijana waishio kwenye mazingira magumu oye! Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Saidi S Chindema, ni mjumbe wa kamati ya siasa mkoa wa Lindi, lakini leo niko hapa kwa tukio moja tu. Tukio hilo ni kukabidhi zawadi kwa hawa vijana wanaoishi kwenye mazingira magumu, ambayo zawadi hii imetoka kwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa na mjumbe wa kamati kuu ya taifa ya CCM ambaye pia ndio mwenyekiti wa Umoja wa Wazazi Tanzania, Mheshimiwa Bwana Fadhili Maganya.
Maganya. Fadhili Rajab Maganya.
Mnamo ifikapo tarehe 22 alitembelea kwenye mkoa wetu baada ya kuwa amefanya ziara, ilikuwa ni ziara ya kikazi, baada ya kufanya mambo mengineyo, lakini pia alitamani kuwatembelea vijana waishi kwenye mazingira magumu, lakini kwa sababu ya ratiba ikawa imebana, ikawa zoezi hilo halikufanikiwa. Kwa bahati mbaya, basi akaelekeza maelekezo kutoka kwa katibu wa wazazi wa wilaya kuelekea kwenye katibu wa wazazi mkoa, ili sasa yale ambayo majukumu ambayo alitakiwa ayafanye yeye waje kuyafanya wao wakiwa chini ya kwangu mimi kama mjumbe wa kamati ya siasa mkoa. Mjumbe wa kamati ya siasa mkoa, nimeguswa na hilo jambo kubwa ambalo amelifanya mwenyekiti wetu wa Umoja wa Wazazi Tanzania kuja kuwapeni zawadi ya huyu mnyama mbuzi kama kitoweo, lakini na mimi nikasema hapana, nimeguswa na hili, na mimi nikasema na mimi angalau basi nitoe mchele angalau kilo 50, mafuta lita 5, basi angalau mkishafika nyumbani basi muweze kula mchele kidogo, kula ubwabwa kidogo pamoja na kitoweo ambacho amekitoa Mheshimiwa mwenyekiti wa wazazi taifa, ili sasa ile ahadi yake Mheshimiwa mwenyekiti wa wazazi taifa na nyinyi mkaisherehekee kwa neno.
Naitwa Isa Chikambo Taulapa, ni katibu wa wazazi wa mkoa wa Lindi. Na mimi nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru mwenyekiti wetu wa wazazi taifa ndugu Fadhili Rajab Maganya kwa hili tendo alilolifanya. Hawa watoto tunao hapa Nachingwea, na nadhani kwa mujibu wa maelezo ambayo alinipa hapo awali kwamba angeweza kuwatembelea hawa kwa sababu anafahamu umuhimu na anafahamu kwamba wapo hapa. Lakini kama alivyosema mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa kwamba shughuli zilimbana kwa sababu alipotoka kwetu alikwenda mkoa mwingine. Kwa hiyo alituagiza sisi tukiwa chini ya mjumbe wetu wa kamati ya siasa ya mkoa kuja kutoa hii zawadi ambayo naamini kabisa hawa watoto wanaoishi kwenye mazingira haya wataifurahia sana. Lakini pili ni mshukuru mjumbe wetu wa kamati ya siasa ya mkoa kwa kufanya hili tendo la kumuunga mkono mwenyekiti wetu wa wazazi taifa kwa kuwawezesha pia kutoa kiasi cha mchele ambacho hicho wakifanya kitoweo basi na mchele utakuwa kama chakula. Kwa hiyo nishukuru kwa mambo yote hayo mawili ambayo yamefanyika. Asante sana.
Mimi kwa jina naitwa Fatuma Umbili, ni katibu wa kituo hiki cha Naoda ambacho tunasaidia watoto wanaishi mazingira magumu na yatima, lakini pia tunasaidia wajane na wenye mazingira hatarishi, watu wazima. Namshukuru sana mwenyekiti wa wazazi taifa Mheshimiwa Fadhili Maganya kwa kuja kutembelea kwenye kituo hiki na kukumbuka na kuwajali watoto hawa wanaishi mazingira haya hatarishi, kuja kuwapa kitoweo. Lakini niwapongeze pia viongozi wa mkoa wakiambatana na mjumbe wa kamati ya siasa Bwana Saidi Sabili Chindema maarufu Saidi solar na katibu wa wazazi mkoa Bwana Taulapa kwa kuona kwamba kwa sababu huu mkoa ni mkubwa, waona kwamba wilaya Nachingwea ndio tunahitaji kusaidiwa hili jambo. Mimi niwashukuruni sana kwa sababu sio kwa uwezo wenu wala sio kwa uwezo wetu. Mungu mwenyewe ndo amewaongoza kwamba nendeni mkawaguse watoto wa pale.
Kwa Hamisi Hassan Maimbo, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Amani Bondeni katika mamlaka ya mji mdogo Nachingwea. Tunashukuru kwanza mwenyekiti wa taifa wazazi kutuletea hiyo mbuzi kwa ajili ya watoto, lakini pia mjumbe wa kamati ya siasa mkoa kutuletea mchele kilo 50. Tunashukuru sana, na hili zoezi lisiishie leo tu. Kama kuna mwingine anataka kuunga juhudi hizi, basi tunamuomba aje hapa kwa ajili ya kuwasaidia hao watoto. Tunashukuru sana sisi kama serikali kwa hoja hii ambayo imetuletea leo. Hii ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunawashukuru sana Chama cha Mapinduzi.
Kwa majina Naitwa Baraka Ali Saidi, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Rungwe Boys kidato cha tatu. Nitoe shukrani kwa kitu hichi ambacho umetuletea na niwaombe kwamba Mungu awajalie na muendelee kutoa zaidi na zaidi kama mlivyotoa hapa. Asante.
Kwa jina naitwa Sia Wilbert, nakaa mtaa Mlowaji. Mimi kwa wote viongozi wote nawashukuruni sana kwa kitoweo mlichotuletea na mchele kilo 50 na mafuta kilo 5. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa msaada wenu kwa kutembelea watu wasiojiweza. Nawashukuru sana, asanteni.